Na mtazamaji, natumai mzima wa afya popote unapotegea kipindi cha Jahazi la Elimu. Ni juma lingine tena ambapo tunaungana nawe kwenye kipindi hichi chako ukipendacho cha Jahazi la Elimu. Leo naangazia kwa upande mmoja au mwingine historia ya elimu humu nchini Kenya, tukiangazia mitaala ama mitaala ambayo imekuwepo tangu kupata ama kupatikana kwa uhuru humu nchini Kenya mwaka 1963 na mtaala wa kwanza kuchukua nafasi yake katika shule za humu nchini kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1985 wa 7423 na kisha ule mtaala wa 844 na sasa ule wa umilisi ambao ni wa CBC. Nitakuwa namhusisha ndani ya studio Moth Pritchard ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu ya chekechea na amebobea kwenye sekta hiyo, kujaribu kuangalia pia elimu ya chekechea imeboreka kwa kiwango kimoja au kingine katika safari hiyo ya elimu humu nchini. Na pia nitakuwa namhusisha Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera ya elimu na hususan mtafiti mkubwa ambaye amefanya utafiti kwenye masuala ya elimu mbalimbali, sio humu nchini peke yake, lakini pia kwenye mataifa ya nje. Karibuni sana na asanteni kwa kuja.
Asante sana.
Naam, labda kwa kuzungumzia tu historia Boaz, tukiangazia ukilinganisha elimu humu nchini na labda kwenye mataifa mengine ya nje, na pia ukiangalia tu historia ya mitaala ambayo tumekuwa nayo humu nchini kwa jumla, unaweza kuzungumziaje?
Historia ya elimu Kenya ni ndefu sana, na ukisema tuanze na hapo basi ni sawa, kwa sababu hapo ndio tunaanza kusema kama Kenya, a newly independent state. Kenya ilianza kuangalia ni vipi tunaweza kuhakikisha watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma na kusoma ile elimu bora, sio bora elimu. Na wakati huo ndio nakumbuka Rais Mzee Jomo Kenyatta akaweka kamati ilikuwa inaitwa Ominde Commission. Na wakasema muangalie na muangazie nyanja zote za elimu, tuhakikishe kuwa kila nafasi imepeanwa ile curriculum instructions vizuri, imepeanwa vitabu, walimu na kila kitu, kwa sababu Kenya ilikuwa inaangaliwa na wale nchi jirani kama Uganda na Tanzania, Tanganyika, na wakati huo ni Tanzania. Walikuwa wanaangalia Kenya ni kama ile nchi ambayo ilikuwa mbele zaidi, kwa sababu ukiangalia hata historia yetu ya mapambano na kupata hiyo independence. So Ominde Commission kwanza waliangalia wakaangalia, unajua tulikuwa na commissions tena kadhaa huko nyuma, Phelps, kuna commission tofauti tofauti, lakini zote walikuwa wanaangalia vile wa Mwafrika anaweza kupewa nafasi kidogo tu ya kujua kuandika na kusoma, ili wakati wanaweka records anaweza kufanya hiyo kazi. Ama kama ameenda shambani anaweza kuhesabu ng'ombe, vitu aina hiyo. Lakini Ominde Commission wakasema lazima tupanue nafasi ya elimu kwa secondary, na vile vile tuanze kuangalia vile TVET inaboreshwa zaidi. So wakati huo ndio wakasema basi hii 7 ama 7 years katika primary, 4 years kwa O levels na 2 years kwa A levels, hiyo ni form 6, form 5 na form 6, alafu 3 years kwa university. Wakasema basi hiyo itakuwa bora zaidi, na ikahamasishwa na nchi zingine jirani. Isitoshe, unajua Uganda kwa elimu ya juu walikuwa wamepiga hatua zaidi kushinda Kenya. Lakini hapa Kenya, tukirudi hapa, tuliona kama hayo ma recommendations za Ominde ikapewa nguvu, lakini serikali hawakuweka zile hela zinatakikana za kutosha. Kwa mfano kupanua secondary schools ama opportunities kwa secondary school, ilibidi ni wazazi na wale viongozi wa pale chini kama chiefs, village elders na wazee tu wa vijiji wakaanza kusema basi sisi tutaungana na tulete rasilimali kidogo kidogo. Kuna wale ambao walikuwa wanaleta ng'ombe, kuna wengine mzee mmoja anaamua tu mimi nitatoa Shamba ama mahali shule itajengwa. So hiyo harambee spirit ikawekwa pale. So walikuwa wanajaribu kusaidia serikali ili hizo nafasi za shule katika secondary school sana sana ipanuliwe. Lakini baadaye pia tukaona Moi wakati alikuwa anaingia akasema kuwa basi hii masomo Wakenya wamekuwa wanapewa ni masomo tu ya kiakili peke yake, na hata sio ile ya kiakili ya kumpeleka Mwafrika mbele sana. Alikuwa anataka ile mfumo ambayo ikiletwa basi mtoto yeyote hata akitoka kwa hiyo primary level, basi ni mtoto mwenye atakuwa ameiva na anaweza kutengeneza vitu vyake, anaweza kujimudu kimaisha, anaweza kufanya biashara kwa ile utaalamu yenye atakuwa amepata pale. Ndio wakati huo Moi aliweka kamati inaitwa Mackay Commission, lakini wakasema basi ili tupate wanafunzi ambao wako tayari kuwa trained kwa hiyo hali, hii mfumo ya 7 4 2 3 lazima ivunjwe, tuweke ile ingine yenye inaanza kwa foundation kwa kuleta subjects kama art and craft, yani practical subjects, home science, music. So wakaleta hizo subjects nyingi sana, lakini baadaye wakaona ni kama hela za kuwezesha mashule aina hizo kuweka hizo workshops, kutrain walimu, kufanya vitu mingi hazikuwa ama ni, walikuwa naona ni kama hizo hela hazingepatikana za kutosha. Sasa wakaanza kuondoa moja kwa moja. Sasa ile 844 vile ilikuwa imebuniwa na Mackay, kwa practice ni kama ikarudi tu kwa ile ya 7 4 2 3, lakini isitoshe wakasema tusiendelee na huu mfumo ya 844 yenye sasa inakuwa tu theoretical na tena ina ma exams nyingi sana, na pia imeacha wazazi nje, wazazi hawajui hata wanafunzi wanafanya nini. Sasa ndio wakasema basi ili tu rectify ama turekebishe hali ya aina hiyo, tulete hii kitu wanaita CBC ama competency based curriculum.
Na labda Moth, tukizungumzia masuala ya historia ya elimu ya chekechea, ukiangazia wakati tunapata uhuru, wakati ambapo mwanafunzi alikuwa anaanza shule ya chekechea ama darasa la chekechea akiwa ana umri mkubwa, na sasa hivi tunaona watoto wenye umri mdogo wakiwa wanaanza shule na mafunzo ya chekechea. Historia unaweza kuizungumziaje?
Baada ya Kenya kupata uhuru mwaka wa 1963, mpangilio wa ratiba ya masomo ya shule ya chekechea kuna wakati ukawekwa katika Ministry of Foreign Affairs, kuna wakati iliwekwa katika Ministry ya Social Development na Gender. Sasa watu ni kama hawakuwa wanaelewa vyema umuhimu wa masomo ya shule ya chekechea, lakini hapo baadaye wakawa wakaletwa katika Wizara ya Elimu. Lakini ingawa wamewekwa katika Wizara ya Elimu, jambo moja ambalo ningependa kutaja, masomo ya shule ya watoto wa shule ya chekechea, it's a cross-cutting theme. Utapata Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, Wizara ya Gender, wizara hata ya Kilimo, wote wanafaa waungane pamoja. So inalingana ni ipi ambayo wanafaa kutekeleza. Sasa ilipohitimu mwaka 2003, wakati Rais hayati Mwai Kibaki aliposema ya kwamba kila mtu katika jamhuri letu la Kenya angeweza pata fursa ya kusoma elimu ya bure ama masomo ya bure, ambayo ilikuwa inalingana tena na there's a conference yenye ilifanyika Dakar ambayo ilipitisha Education for All, EFA Goal. So hiyo ikawa mojawapo. Sasa wakasisitiza tu bado watoto wawe kwenye shule, lakini hata walimu hawakuwa na ile training iliyokuwa inafaa. Walikuwa na document moja ambayo iliundwa na shirika la KICD, hapo awali ilikuwa KIE, Kenya Institute of Education, wakati huu ni Kenya Institute of Curriculum Development, ambayo ilikuwa guideline tu ambayo walimu wangeweza kutumia pale, na hata baadhi yao walimu huenda ungepata tu mtu Amejitokeza tu, anataka tu kwenda kuimba na watoto. Sasa ule umuhimu wake haukuwa umetiliwa maanani. So from 02 hadi 2010, wakati sasa tukapata katiba mpya, masomo ya shule ya watoto wa chekechea ikapendekezwa ya kwamba iwe katika serikali za gatuzi. Sasa katika gatuzi zetu 47 wakatwikwa jukumu la kuzingatia masomo ya shule ya chekechea vilivyo, na vile vile kwa mara ya kwanza ningependa kutaja tukapata fursa ya kuwa na elimu ya shule ya chekechea ikiwa baadhi ya basic education component. Ndipo sasa hizi katika mfumo wa mtaala wa umilisi CBC tuko na 2 mwanzo, 2 years of pre-primary education, 6 years of primary education, 3 years junior school, 3 years senior school, alafu a minimum of 3 years at tertiary level. Hapo awali ndio mtu ama mtoto awe tayari kwenda shuleni, kuna mambo ambayo tunasema kwa lugha ya Kimombo school readiness, ile ako tayari ya ameonyesha dalili ya kwamba mimi niko tayari, ningependa kujiunga na shule. Lakini kwa sababu vile nilivyosema, watu hawakuwa na ujuzi ama maarifa kuhusu mambo ya watoto, jinsi wanavyokuwa, na wakaona sana ya kwamba ukipeleka mtoto katika shule ya chekechea ni kana kwamba unapoteza muda wako. Na ungeona wakati huo, wakati mtihani wa darasa la 8, kama watoto wangefuzu, wazazi wangejitokeza, lakini kama wangeitwa mkutano, wafike pale wajadili mambo ya masomo katika hali ya shule ya chekechea, hata wakati hii utapata baadhi tu ya watu ambao wanajitokeza pale ni akina mama, wababa wamejitenga. Sasa huu umri, utafiti umegundua ya kwamba wakati mama anaposhika mimba hadi siku ya kujifungua, kisha ukihesabu kutoka siku ambayo mama amejifungua hadi miaka 3, tunaita the first 1000 days, siku za kwanza, siku 1000 za kwanza kwa maisha ya mtoto ni muhimu zaidi, manake kuna vitu ambavyo kama tunaweza tilia maanani pale, basi tunaweza kuza ama kulea yule mtoto ambaye atakuja kuwa mtu ambaye anaweza jisimamia siku za usoni. Kwa sababu hatuwezi fikia kila mtoto akiwa katika huo umri, ndiposa kukaa na mapendekezo ya kuwa ule umri ambao unafaa wa kujiunga katika shule ya chekechea level ya kwanza ambaye ni pre-primary 1 ama PP1 uwe ni katika miaka 4, alafu PP2 wajiunge wakiwa na miaka 5. Hii ina umuhimu mkubwa sana kwa wataalam na wasomi ambao wanaelewa haya maneno. Over age children wakifika pale shuleni, ambayo maybe Boaz atapata fursa ya kujieleza, watoto neurons za niseme vitu kama sensory, mathematics, language na nini, sasa zinakuwa zimekomaa na ni kama zinafifia pale, haziwezi kuwa. Sasa wakati mtoto amejiunga na shule akiwa mchanga vile na apate mandhari iliyo sawa ambayo itamsaidia kukuza, atamaliza shule kama bado akili yake bado ni changa, ako uhuru kusoma, hana mafikira mengi, mambo ambayo yanamtatiza. Na hata kuna kitu tunaita return on investments. Wanaojiunga na shule ya chekechea katika umri huo, wakati watakapotimiza grade ya 12 watatimiza wakiwa aidha miaka 17 ama 18, ambayo wakipata ajira ama wajiajiri, ile rate of investment katika iliyowekwa itakuwa sawa.
Tukiangazia Boaz, malengo ambayo yalikuwepo ya kutaka kuwepo na elimu bila malipo ya serikali ambayo nafikiri mwaka 2003 Rais hayati Mwai Kibaki alikuwa ameanzisha elimu bila malipo ya msingi, na tukaona wanafunzi wengi wakiwa wanajiunga na shule na kuacha kukaa nyumbani na kurandaranda mitaani. Labda unaona malengo yalikuwa ni yapi, na pia kama yalikuwa yameweza kuafikiwa kulingana na wakati huo serikali ilipo.
Ili tuhakikishe kuwa kila mtoto wako shuleni, ilitokana na ile research UNESCO walifanya, ikaangaliwa kwa Jomtien 1990, anasema aha, watoto wengi wako nje ya shule, out of school children ni wengi sana. Na ni kwa nini? Kwa sababu kuna vizuizi ama obstacles zenye zilikuwa, mojawapo ikiwa ni the fees, hizo user fees, tuition aina hiyo.
Pili, ilikuwa na mambo kadhaa, hata njaa, unajua umaskini, ufukara ilikuwa ni baadhi ya zile reasons why watoto wengi walikuwa nje ya shule. Na hapa Kenya wakati huo tulikuwa na idadi ya zaidi ya milioni 2 yenye huwezi sema hao wako wapi, na pia data kanuni ama statistics za kutuonyesha hata ni wangapi vile walizaliwa, wangapi walikufa, wangapi bado wako wapi. The first objective ilikuwa ni kufanya unafanya mop out, kuhakikisha kila mtoto ama kila mtu mwenye ako katika hiyo area kwenda shule ako shuleni na wanasoma. Na pili ilikuwa ni kuhakikisha kuwa tumeweka vifaa ama hela za kutosha ama kusaidia ama kuchangia kwa kuwafundisha. So ubora wa masomo ilikuwa ikiangaziwe pale. Na vile vile nilikuwa nimesema kuna sehemu kadhaa ama watoto tofauti, pengine sikuwa nimetaja hivyo, lakini kuna watoto kama wale walemavu, wasichana, na kuna watoto ambao wanakaa wanaishi kwa ile hali duni zaidi kwa slums ama kwa the nomadic communities. Unajua kila wakati wanahamahama, so watoto aina hiyo wako hatarini ama the endangered category na marginalized. Hiyo free and compulsory education ilikuwa ni kuhakikisha kwa hao wote wako ndani, lakini pia tuweke hela za kutosha ili wanaweza kupata vifaa vya kusoma. Ukiangalia hiyo, by the way, tumefaulu kiasi kwa sababu kila wakati hata kama idadi ya watoto wenye wako nje ya shule inaangaliwa, tulikuwa tunafanya vizuri, lakini baada ya 2010 Constitution tumelegeza kamba, kwa sababu wakati huu tukiongea zaidi ya milioni 3 ya watoto wako nje ya shule, na hiyo inatupatia shida kubwa sana kama Wakenya.
Moth, maoni yako ni yapi kuhusiana na manufaa ya elimu ya kuja baada ya katiba mpya mwaka 2010 na hususan baada ya kuwepo kwa serikali ya ugatuzi? Elimu ya chekechea imekuwa imebadilika kwenye mtazamo gani?
Ninaweza sema tumepiga hatua, ingawa hatujafika katika kile kiwango ambacho mimi ningependelea. Manake ukiangalia baadhi ya shule za umma, kuna idadi kubwa sana ya wanafunzi ama watoto katika darasani, na ukilinganisha idadi ya wale watoto ama wanafunzi na walimu, unapata kwa mfano, unaweza pata ukiingia katika darasa moja, unaweza pata idadi ya watoto takriban 70 ama 80 kwa mwalimu mmoja, ambaye international standards tunahitaji a good class should be 1 to 15. Hiyo ni very standard class. Ikizidi sana iwe mwalimu mmoja aweze kuhudumia watoto 25 kwa jumla. Sasa kwa mambo ya idadi ya walimu walioajiriwa, hapo bado kuna changamoto, ingawa tumepiga hatua. Baadhi ya serikali nyingi za gatuzi wameweza kuajiri walimu, lakini idadi bado haitoshi. Mambo ya miundo msingi, kuna darasa nyingi sana ambazo zimejengwa pale, ukitembea katika sehemu nyingi za nchi yetu. Lakini sasa changamoto ni kuwa darasa wakati mwingine hujengwa kwa sababu mwakilishi wadi aliahidi, na sasa watu wetu tena hupenda kuona, tunaita hardware, wangependa kuona sasa darasa liko, lakini darasa ni jengo tu. Kwa mambo ya masomo tunasema iwapo waweza kuwa na mwalimu aliyehitimu, ukaleta vifaa pale, uwe na wanafunzi, masomo yataendelea. Sasa kujenga darasa sio jambo baya, lakini waangazie sasa madarasa washajenga tayari, waangalie mambo ya kutrain walimu, manake wafika pale kuna baadhi ya mabadiliko yanayo pendekezwa katika mtaala. Like unaweza pata, nitoe mfano kama mwaka huu tulipoanzisha, aliyekuwa CS wa elimu, Bwana Machogu alipendekeza rationalization of learning areas. Wakatoa KICD ikapewa jukumu la kuunda curriculum designs ambayo inakaa kama mwongozo wa masomo katika baadhi ya shule zote kwa hizo rationalized learning areas. Most of walimu wengi katika shule za chekechea bado wengine hata hawajaona the rationalized curriculum designs, bado wanafundisha kwa kutumia ile ingine. Yeah.
CBC kuna changamoto kubwa sana. Kwa mfano walimu ya kutosha hatujapata. Wakati huu JSS ama Junior Secondary School bado wako na idadi ya walimu chache mno, kwa sababu kwa mfano kuna karibu kila shule utapata ni walimu wawili au watatu kama ni zaidi, lakini najua hiyo ndio ile sehemu inatakikana tuweke motisha zaidi, tuweke emphasis kwa sababu hiyo ndio itatusaidia kulenga zile pathways za kufanya kwa senior schools, pathways za STEM, yani science, technology, engineering na mengine kama hayo, sports ama arts. Lakini kama hatujaboresha JSS, hao wanafunzi saizi wako kwa darasa la 8 ama grade la 8, mwaka ujao watakuwa grade la 9 ili wafanye transition ya senior school, lakini hawatakuwa wamejua hata STEM ni kitu aina gani, hawatakuwa wameelewa zaidi sport science ni namna gani ama arts ni namna gani. So hapo kuna changamoto. Kwa hali yetu na vile tumejua pengine walimu wamekuwa na wanafunzi wengi, hata hizo rubrics hawajafanya vizuri, itakuwa changamoto ile kubwa mno. Juzi tulipeana an analysis kwa wizara na kwa hata KNEC, tukawauliza, je, hii transition itakuwaje? Kwa sababu tulilenga vitu kadhaa zenye hazijaboreshwa, na tukiendelea namna hiyo, basi transition hiyo itakuwa ni kitu ya trial and error tu. Tunasema wacha waingie tu, tutaona vile wataweza.
Naweza sema CBC umekuja wakati mzuri. Kama serikali ingeweza kuweka miundo msingi iliyo sawa, then watoto wetu wanaweza kuwa wale ambao watakuza vipaji vyao wakiwa wachanga na waweze kupata mwelekeo. Katika shule za umma, baadhi ya walimu huwa wanaelekezwa, na jambo moja ambalo ningependa kunena, baadhi ya walimu wanaosomesha watoto, especially ukipata wale walio wa umri wa makamo, wanapenda sana na kuna mikakati ambayo wanaweka pale, manake wanatumia tunasema locally available resources ama materials kuhakikisha kwamba wale watoto katika shule za chekechea wameweza kupata the most advanced skills. Na hata ukiangazia wakati huu, hao watoto wawe ni wa shule ya kibinafsi ama walio katika shule ya umma, wanaweza kujieleza, ambayo ni mojawapo ya umilisi, self efficacy. Wanajua kusoma kabla ya kujiunga na darasa la moja, idadi kubwa naweza sema 70% hapo wako sawa, wanaweza soma na kuelewa, ambayo ni tofauti sana na hapo awali. Lakini vile Boaz alivyonena, ukiangazia katika gredi za juu kuna changamoto kubwa sana.
Asanteni sana kwa muda wenu na kwa mchango wenu katika mazungumzo haya. Na mtazamaji, nikitamatisha sehemu hii ya mazungumzo na kusihi usiende mbali, kwani sehemu ya kikapu cha malenga inakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu, na leo pale kuna mazuri mno. Kwa hivyo nakusihi usibanduke ulipo. Uhali gani mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya kikapu cha malenga ya kipindi chako pendwa cha Jahazi la Elimu. Na kama ilivyo ada, sehemu hii inakufunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na ushairi na mashairi, utunzi wa mashairi na vile vile pia fani ya kughani au kuyaimba mashairi, tukiwa tunaendelea kuangazia aina mbalimbali ya mashairi. Hii leo nitakuwa na kughania shairi mimi binafsi ambalo limeandikwa na Malenga Salim Gonga, ambaye ni malenga mchanga kutoka kule kwenye Kaunti ya Mombasa. Tutakuwa tunalizungumzia shairi lenyewe na mada ya shairi ni wawapi warithi wao. Wawapi warithi wao, tutakuwa tunawafahamu kulingana na shairi baada ya kulifahamu. Hawa wanaozungumziwa ni kina nani na kwa nini wanatafutiwa warithi wa warithi kwenye fani ambazo walikuwa wameshikilia. Nitakuwa namhusisha kama ilivyo ada Daktari Suzi na Ndama Sumbi ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na vile vile pia nitakuwa namhusisha Daktari Lina Akaka ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Daystar katika uchanganuzi hapo baadaye. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Lakini kabla ya kuwahusisha wageni wangu, naomba leo muniruhusu niwaburudishe katika kughani shairi hili. Kila patokapo jino huacha mwanya wa pengo, pengo leo kwetu lino tunaugua ukongo, ukongo uso mfano kikubwa chake kiwango, ukongo uso mfano kikubwa chake kiwango, nani ataziba pengo aloacha Shamte? Na ozi nuru halina, mboni imemea chongo, chongo likuwa hatuna, hatutembei kwa gongo, gongo leo twaliona, kumbe mwendowe wa fyongo, gongo leo twaliona, kumbe mwendowe wa fyongo, nani atapoza chongo ya yule mwalimu Mbega? Ametuachia tabu na kutukunja migongo, migongo katuadhibu na kutuchafua bongo, bongo twawaza sababu ya kufa yake malengo, bongo twawaza sababu ya kufa yake malengo, nani afufue bongo lake Ali Mazrui? Tulipokwenda Mzika ukatuzonga mzongo, mzongo ukatuteka na kutujaza matongo, matongo yasoosheka uso ukaja nongo, matongo yasoosheka uso ukaja nongo, nani ataosha tongo la Hamadi Daruweshi? Nguzo isotikisika iloimarisha jengo, jengo likaporomoka na kutuvunja viungo, viungo vikavunjika, mwili ukaloa nyongo, viungo vikavunjika, mwili ukaloa nongo, nguzo isotikisika iloimarisha jengo, jengo likaporomoka na kutuvunja viungo, Viungo vikavunjika, mwili ukaloa nyongo. Viungo vikavunjika, mwili ukaloa nyongo. Nani atajenga jengo la Mwalimu Ali Bora? Haijatwisha huzuni, likapekuliwa fingo, fingo tulo tumaini, zidiko lenye miongo, miongo la kizamani likaondoka kwa jongo, miongo la kizamani likaondoka kwa jongo. Nani mrejesha fingo ya yule Juma Balo? Kasiri tuloachiwa likakomewa milango, milango tukafungiwa, tukaekewa na bango, bango tukaandikiwa, si la kwenu tena jengo, bango tukaandikiwa, si la kwenu tena jengo. Nani mlinda milango ya Abdallah Mwasimba? Twanenda kudemadema, tukavurumishwa dongo, dongo twashindwa kuhema, yametufika ya shingo, shingo yametusekema, yametueka ukingo, shingo yametusekema, yametueka ukingo. Nani ataziba kingo za Badi wa Mahasini? Hapa nina sitafu, ninaisitisha tungo, tungo nilopanga safu, na beti nyingi lolongo, lolongo la hawa wafu walo chini ya udongo, lolongo za hawa wafu walo chini ya udongo. Guru kazanisha mwingo, kinachuchwa Kiswahili. Naam, nimefika tamati na sijasema shabash, lakini nimefika tamati ya tungo yake Salim Gonga ya Wawapi Warithi Wao. Na sijui labda mungezungumzia ni vyema, kwa sababu mara nyingi tukiwa tunawapatia fursa watu wengine kughani mashairi, kukariri mashairi, tunakuwa wepesi sana wa kuzungumzia jinsi walivyofanya katika majukwaa ambayo tumewapatia. Labda sasa niwapatie fursa ya kusahihisha nilivyofanya katika kughani shairi lake Salim Gonga la Wawapi Warithi Wao. Labda nikianza na Daktari Lin.
Hadia, asante sana kwa kunipa nafasi hii kuzungumza kuhusu vile ulivyogani shairi. Sauti yenyewe ilikuwa kama ya ninga.
Kweli. Asante.
Umefanya kazi nzuri sana.
Asante. Na sijui Daktari Suzi, maoni yako ni yapi? Msihofu kwamba eti mko hapa basi mtaona nitahisi vibaya. Kwa manufaa ya mtazamaji, kama kuna tashwishi ambayo imefanyika, kama kuna labda kitu ambacho kimekwenda kombo, mnaweza kukitaja pia katika jinsi nilivyoghani shairi. Daktari Suzi.
Asante sana Hadia.
Umegani vizuri, hata nilikuwa naomba urudie kwa sababu lilikuwa na mahadhi mazuri ambayo yanafurahisha sikio na pia yaburudisha.
Asante.
Kwa hivyo sioni kama kuna tatizo kwenye mahadhi, ndio labda tu pale kusita, na kusita wakati mwingine hutendeka. Kwa hivyo kwangu nimefurahia vile ambavyo umegani.
Umefanya kazi nzuri sana.
Lakini tukizungumzia utunzi wa Salim Gonga, Daktari Suzy na Lina, tunaona moja kwa moja amezungumzia watu ambao walikuwa wameweka muhuri katika sekta ama fani ya wanahabari. Amewataja watu ambao wameiondoka dunia na kuacha mapengo ambayo wengi wanahisi ni makubwa mno kuziba, hususan katika kuifanikisha lugha na kuitumia vile inavyostahili. Sijui mwanzo mada ya shairi lenyewe unaweza kuizungumziaje, Daktari Lina?
Mada ya shairi lenyewe, wa wapi warithi wao. Mshairi huyu nafikiri alikuwa anataka anauliza kuna wale ambao wanaweza kutoshea kwenye hicho kiatu ambacho hawa watu wameacha. Hilo pengo litazibwa na nani? Kuna wengine ambao wanaweza kujitokeza wakawa kama wao ama hata wakawazidi, yani wakawa wazuri zaidi kualiko katika kukitetea Kiswahili, katika wanahabari na mambo kama hayo.
Kwangu nimeridhika. Kwa mfano Badi Muhsin namjua vizuri marehemu, aliishi pale Biafra karibu na mahali ambapo nimelelewa. Kwa hivyo hata mimi nashangaa nani atarithi Badi Muhsin kwa sababu alikuwa mtangazaji mzuri sana wa KBC. Kwa hivyo sijaona mtangazaji mzuri kama yule. Kwa hivyo hili shairi lina uhalisia. Hakuna yule ambaye ameweza kuingia kwenye kiatu cha Badi Muhsin kwa mfano, na hata Ken Walibora kwa mfano. Kwa hivyo kwangu naona kuwa hawa ambao tumewapoteza, ambao walituacha, ndio wametuacha, na ni kama bado tuna huzuni kwa sababu hatujapata watu wazuri wa kuweza
Kuvivaa viatu vyao.
kuchukua viatu vyao.
Na nafikiri zaidi limekuwa ni shairi ambalo katika tasnia ya wanahabari pia kama alivyotaja Daktari Suzy linaendana zaidi na labda mawazo ya wengi katika tasnia hiyo, wakiwa wametaja kina Ahmed Darwesh ambao alikuwa anafanya kazi hapa marehemu katika runinga ya KTN kwenye shirika la Standard, na Badi Muhsin ambaye alikuwa mwanahabari mkongwe ambaye wengi walikuwa wanamfahamu, Ken Walibora ambaye alikuwa ni mwandishi mzuri wa vitabu. Mambo ambayo yametajwa hapa wengi nafikiri yanawakumbusha waliotuacha, lakini na vile vile pia yale mazuri aliyofanya. Na mwisho naona amemaliza na kibwagizo ambacho kinasema guru kazanisha mwingo kinachuchwa Kiswahili. Yaani ni kama anatukumbusha kwamba wale walio maguru wa Kiswahili basi wazidi kukazana, kwa sababu yule anayekuja kuchukua uhai bado ni kama hachuchi uhai peke yake, lakini Kiswahili pia ni kama kinazidi kufumaniwa zaidi na zaidi, na wale wanaokiendeleza basi hawaishi kwenye umri wa milele kwenye dunia hii. Tukizungumzia aina ya shairi, ni shairi la aina gani, Daktari Lina? Kisha tumpatie Daktari Suzy maoni yake ayatoe pia nafasi.
Hili shairi naweza kusema kwamba kimaudhui ni mbolezi. Ni mshairi alikuwa anaomboleza vifo vya hawa wataalam. Na kwa upande ule mwingine kimuundo naweza kusema kwamba ni shairi la ukaraguni. Kwa nini niseme vile? Ni kwa sababu vina vya kati vyote vina kila ubeti una vina tofauti na ubeti unaofuatia. Ndio kwa sababu niseme kwamba ni ukaraguni kimuundo. Kimaudhui tunaweza kusema ni mbolezi tu. Ni shairi ambalo mtunzi alilitunga akiomboleza hawa wapendwa ambao walifariki.
Daktari Suzy, tumeona kwamba kuna kiitikio ambacho kwenye kila beti kinazungumzia yule aliyodhamiriwa kwenye beti hiyo, kwa sababu kila beti inazungumzia gwiji tofauti. Kutapata beti inazungumzia Ali Mazrui, beti inazungumzia Juma Abalo, nyingine inazungumzia Abdalla Mwasimba. Kama ikiwa hivyo kwa sababu kila beti ina maudhui tofauti kulingana na yule aliyeondoka. Lakini je, unaweza kuzungumziaje muundo wa kukosa kuwa na kibwagizo cha kujirudia, lakini kuwepo na kiitikio ambacho bado kinatamatisha yale maudhui na kutamatisha wazo kwenye kila beti inatamatika kwenye beti moja? Hakuna beti ambayo inaongeza kuendeleza wazo la beti nyingine. Yaani kila mtu ameweza kuzungumziwa kwenye beti moja na mawazo yake yakatamatika kwenye beti moja.
Asante Hadia. Huo ni muundo mzuri na unakubalika kwa Kwa sababu mwandishi lengo lake lilikuwa kuzungumzia waliotuacha na hasa waliokuwa wanaenzi lugha ashirafu ya Kiswahili. Na kwa hivyo ikawa rahisi kwake anapotumia kiitikio ambacho kinazungumzia mtaalamu wa Kiswahili tofauti tofauti, mwanahabari au mtaalamu kama Profesa Ken Walibora. Kwa hivyo aliweza kutimiza kuwataja wote kwa shairi moja. Kwa hivyo ni mbinu nzuri kwa sababu ameweza kuwataja watu mbalimbali ambao waliweza kukienzi Kiswahili. Sababu hangefanya hivyo, ingebidi basi awe na shairi la kwa mfano Badi Muhsin, labda tena awe na lingine la Ken Walibora. Lakini kwa shairi hili moja ameweza kuzungumzia waandishi mbalimbali wa Kiswahili, watangazaji mbalimbali wa Kiswahili, na kwa hivyo mimi naona ni shairi zuri na inakubalika.
Lakini tukizungumzia katika masuala ya kufunza walengwa wa shairi lenyewe lugha, pia ameweza kuwafikia hilo mtunzi.
Amewafikia kabisa, kwa sababu ukiangalia shairi, ukilisoma kwa makini, unagundua kwamba ametumia stiari sana. Jambo la kwanza, kwamba kuna mambo mawili ambayo yamejitokeza. Ametumia viungo vya mwili na ametumia pia sehemu za mjengo. Amewalinganisha hawa watu na mambo kama hayo, na wale pia ambao wanaomboleza, wale ambao waliachwa pia. Inasemekana kwamba bongo zao sijui zimefanya nini. Kwa hivyo ametumia stiari sana katika shairi lake. Nimeona kwamba lugha ambayo ametumia ni mwafaka, ni lugha ya kishairi kabisa, hakuna kujirudia rudia, na jinsi alivyotumia hiyo lugha pia ya ama tamathali ya usemi ya stiari ameitumia vizuri, kwa sababu anamlinganisha kila mmoja. Mmoja amelinganishwa na nguzo, mwingine akalinganishwa na kitu gani kile, sehemu mbalimbali, kasri ndio.
Kasri.
Kwa hivyo ametumia lugha vizuri. Ametumia lugha vizuri, na msamiati pia ambao ametumia sio mgumu sana, ni msamiati ambao unaweza kueleweka. Mtu ambaye ana uzoefu wa kusoma mashairi ama kukariri mashairi ama hata kuyasoma, hawezi kuona hiyo lugha ni ngumu. Si ngumu, ni rahisi.
Naam, asante. Daktari Suzi, tumeona utunzi wa Salim Gonga, kwenye kila beti kuna maneno ambayo yanarejelewa. Kwa mfano ukiangalia beti ya kwanza kuna neno pengo ambalo ndio neno la mwisho kwenye kipande cha pili cha mshororo wa kwanza, na ndio neno la kwanza linalofuata katika mshororo wa pili sehemu ya kwanza. Unaweza kuzungumziaje utunzi huo na pia labda ujuzi aliutumia Salim?
Asante Hadia. Hapa kwenye ushairi hukubalika kuwa wakati ambapo unatunga shairi waweza ukatumia neno la mwisho kuweza kuanza mshororo mwingine. Na hili shairi lina jina lake, labda Daktari Lini atatukumbusha hapa. Kuna jina ambalo aina hili la shairi hupewa kwa sababu ni mbinu ambayo inakubalika. Ni mbinu ambayo inakubalika na ni nzuri sana.
Tupate basi, kwa sababu daktari yupo na tumemrushia huo mpira.
Aina hiyo ya utunzi Kweli, aina hiyo ya utunzi inaitwa shairi aina hilo ambalo ubeti neno la mwisho huwa linatumiwa kutanguliza ubeti ufuatiao, linaitwa pindu au nyoka. Nyoka kwa nini? Kwa sababu inaenda hivi, sio? Na urahisisha, ufanya utunzi wenyewe uwe mzuri, na yule ambaye sio utunzi lakini saa ile mtu anagani inakuwa inatokea kama wimbo. Shairi kama hilo hutokea kama wimbo, yani mtu anapogani pia. Wewe mwenyewe ulipokuwa unaligani, najua ulikuwa unafurahia, sio?
Asante daktari, nafikiri hapo tumejifunza. Labda kwa kuongezea, Daktari Suzi, unahisi aina hii ya utunzi ina wapatia mtazamo gani wale wanaotaka kubobea katika fani ya utunzi wa mashairi, wakiwa wanaona kwamba sio kutunga tu na kutumia misamiati, lakini unaweza kutumia ubunifu na kujua hata aina za mashairi? Kama leo tumejifunza kuna nyoka au pindu ambayo pia inaonekana ina utamu wake katika utunzi na pia katika kuyaghani ama kuyakariri mashairi.
Kumbuka, ningependa kuambia watazamaji ama wanaosikiliza wakumbuke kuwa hii ni kazi ya fasihi. Shairi ni fasihi na kila fasihi ni sanaa, na sanaa ina ufundi wake, yani ina ujuzi wake. Kwa hivyo unapotunga shairi pia lazima uwe na ujuzi wa kutunga lile shairi. Kwa mfano hili la Pindu, najua si wengi wanalitunga, kwa sababu lazima pia uwe na misamiati ambayo itaweza kuwa, kwa mfano kama katika shairi hili la ambalo umegani, lile neno la mwisho liweze kuanza vizuri kwenye mshororo unaofuata na mshororo huo uwe na maana. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu pia aina ya misamiati ambayo unachagua. Shairi la aina hii la Pindu na Nyoka lahitaji mtunzi ambaye amebobea sana.
Kwa kumalizia, Daktari Lina, maoni yako ni yapi kwa manufaa ya mtazamaji ambaye labda ni mwanafunzi, ni mpenzi wa fani ya kutunga mashairi?
Kuna aina tatu ya mashairi, lakini aina ile ya kwanza ambayo ni utenzi, tenzi. Kidogo watu hawatungi tenzi siku hizi. Siwezi kusema kwamba hawapo wanaozitunga, wapo lakini ni chache. Kisha kuna mashairi ya rudhi na mashairi huru. Siwezi sana kumfunga mwanafunzi ama mtu yeyote ambaye anataka kuanza kutunga kwamba atunge mashairi ya rudhi, la hasha. Yeyote anaweza kutunga shairi aina yoyote. Bora hilo shairi lina nini? Lina maudhui ambayo yanafundisha, yanaelimisha, yanaburudisha, yanashauri. Kwa hamna tatizo kutunga shairi aina yoyote ile ambayo mtu shairi lolote tu, mkondo wote ambao mtu atachukua, mradi lile shairi liwe linaelimisha. Ndio.
Asante. Maoni yako ya kufunga kipindi, daktari, kwa
Nimefurahia shairi sana na ningependa watunzi ambao pia wanatutazama wawe wanatunga mashairi ya Pindu na Nyoka. Mashairi mazuri sana, asante.
Asante sana mtazamaji, tutakuwa tunatamatishia kipindi hapo kwa hii leo, lakini nami mtazamaji nakusihi usalie nasi, maana mengi mazuri yanakujia kwenye sehemu inayofuata ya Mihemko. Usiende mbali.
Ukipanda pantosha,
Kipanda pantosha, hayo imenichanganya
jaribu tu. Ukipanda pantosha.
pale. Kupanda pantosha, shamba sasa.
Haya, haya. Ngoja haya, bado kuna nyingine hapa. Haya, nikuulize, akufae kwa dhiki?
Ndiye rafiki.
Aha. Aisifie mvua?
Mungu
Asifie mvua?
aunyeshewa.
Haya, methali ya kwanza. Ukipanda pantosha?
Ukipanda pantosha. Sasa pantosa ni mbegu ni napanda ama ni pantosa ni kitu gani gani, brother?
Haya. Haya. Akufae kwa dhiki?
Kufa kwa dhiki. Hiyo ni rafiki babu. Rafiki.
Haya. Wewe utajibu yako, wewe ngoja. Haya. Haya. Ya mwisho ni aisifie mvua.
Asifie mvua. Ah, hiyo ni vitu mingi. Hata mimi siwezi kubali kufa kwa mvua bwana. Hata mimi mwenyewe siwezi kubali tu nikufe kwa mvua.
Ukipanda pantosha wewe umalizie. Ukipanda pantosha?
Ukipanda pantosha utavuna pankwisha.
Haya. Haya, wacha ya pili. Akufae kwa dhiki?
Afukae faraja.
Haya. Aisifie mvua?
Anamnyeshea, anamnyeshea.
Haya. Haya, ukipanda pantosha?
Utavuna pankwisha.
Aha. Akufae kwa dhiki?
Nini kwa faraja hapo.
Haya. Aisifie mvua?
Imemnyeshea.
Haya. Ukipanda pantosha inamaanisha nini?
Utavuna pankisha. Inamaanisha ukitegemea ya mwingine, ukitegemea mwingine unaweza lala njaa.
Haya, vizuri. Akufae kwa dhiki?
Ndiye rafiki.
Maana yake?
Kufai kwa dhiki ndiye rafiki. Inamaanisha yule anayekusaidia wakati uko na shida ndiye rafiki, lakini yule ambaye anayekimbia wakati uko na shida si rafiki.
Haya, aisifie mvua?
Hiyo nayo sio ninashikanisha vizuri.
Aisifie mvua?
Asifie mvua ni mwenyewe.
Ni mwenyewe.
Naam.
Inamaanisha nini?
Hiyo inamaanisha labda unaweza sema, unaweza ona mawingu niseme labda kunaweza nyesha lakini hakuna mvua. Lakini kuna mwingine anaweza sema kuna mvua lakini kutanyesha. Saa zingine anaweza kuwa amefanya kiuganga kiuganga.
Haya, mzee wangu njoo umejibu vizuri hapa. Njoo urudie tu maneno. Ukipanda pantosha?
Hilo sijui.
Ukipanda pantosha?
Umenitega hapo, sijui.
Haya. Akufae kwa dhiki?
Ndiye rafiki.
Inamaanisha nini mzee wangu?
Mwenye anakusaidia wakati uko una shida, huyu ndio mtu wako.
Aisifuye mvua?
Itakuwa imemunyea.
Inamaanisha nini?
Mtu kusifu kitu amefaidika nacho.